Kwenye Wekeza Tanzania wiki hii, karibu Geita ya dhahabu. Hapa tunakuja kuangazia fursa za uwekezaji kwenye madini.
Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, hali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, nikukaribishe sana kwenye kipindi chako pendwa cha Wekeza Tanzania ambacho lengo lake kubwa ni kujulisha yanayoendelea kwenye sekta ya uwekezaji hapa nchini, lakini pia kuonesha fursa za uwekezaji. Karibu sana mkoani Geita, karibu Geita ya dhahabu. Hapa hii leo tunakuja kuangazia maonesho ya 5 ya kitaifa ya teknolojia ya madini. Je, maonesho haya na sekta ya madini kwa ujumla kuna fursa gani za uwekezaji? Karibu sana kwenye Wekeza Tanzania, karibu sana Geita. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, karibu katika viwanja vya EPZA Bomba Mbili mjini Geita. Hapa ndiko viwanja vinakofanyika maonesho ya 5 ya teknolojia ya madini. Ukiingia hapa mwanzo kabisa, miongoni mwa banda ambalo utaliona ni banda la benki yako ya kizalendo, nayo ni benki ya Azania Bank, ambao nao wanakimbia kwenye kauli mbiu ya maonesho haya kwa mwaka huu ambao ni madini na fursa za uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Karibu sana mtazamaji. Azania Bank ikiwa imeandika historia na ni benki maarufu sana mkoani Geita kwa sababu imeandika historia ya Wanageita. Wanageita kuwa na kiwanda kikubwa na cha kisasa cha kusafisha dhahabu. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, mwenyeji wetu kwenye banda la Azania Bank hii leo ni Bi Roda James. Yeye ni meneja wa Azania Bank tawi la Geita, na atatueleza kwa kirefu na kwa upana kwa kiasi gani benki hii yako ya kizalendo haiwezeshi kwenye viwanda pekee na kwenye kilimo biashara pekee yake, kwenye AMCOS na kadhalika, lakini pia kwenye madini wapo na hapa Geita wamejikita. Bi Roda, habari za Geita kwanza?
Habari za Geita ni nzuri, kama unavyoona hali ya hewa ni nzuri, lakini pia nafurahi kwa kutufikia katika banki yetu ya Azania katika banda letu lililoko katika viwanja hivi vya EPZA. Kwa kweli kwa Geita tumekuwa famous kwa sababu benki ya Azania iliona fursa iliyokuwepo Geita, ambapo kuanzia mwaka 2012 tulipoleta matawi yetu katika mkoa huu wa Geita, tulikuja kwa ajili ya sekta ya madini. Na watu wengine tunawahudumia, lakini unapoongea kuhusu Geita unaongelea kuhusu madini yaliyopo katika mkoa huu. Kwa hiyo benki ya Azania kwa muda wote imekuwa ikiwawezesha Watanzania wote walioko katika sekta hii kuanzia mwaka 2012, na tunajivunia kwa kweli. Tumekuwa na wateja wetu, tunajiona kabisa mteja tumeanza naye toka akiwa chini mpaka sasa hivi ni wateja wakubwa kabisa, wanamiliki viwanda na illusion kubwa, na wengine ni wauzaji wa madini wakubwa kabisa
kwa kuwezeshwa na Azania. Lakini licha ya kwamba kwa umaarufu huu mlionao, miongoni mwa jambo ambalo mmewafanya mmekuwa maarufu sana ni kuwezesha kuanzishwa kwa kiwanda kikubwa cha kimataifa cha kusafisha dhahabu Geita Gold Refinery GGR, maarufu sana kama GGR. Imejenga historia mbili, kiwanda kikubwa lakini pia kinachomilikiwa na mwanamama. Hii imewezekana vipi?
Ya, imewezekana kwa sababu benki hii ni ya Kitanzania, ni ya kizalendo, inamilikiwa na Watanzania wenyewe na mwanamama huyu ni Mtanzania. Kwa hiyo ili kuendeleza kukuza uchumi wa Kitanzania, benki ya Azania imewekeza na tumeweza kumjengea mwanamama huyu kiwanda hicho kinachoitwa Geita Gold Refinery.
Ningependa sana watazamaji wafahamu kwenye mnyororo wa masuala ya madini, nyie mko vipi?
Tunao main shareholder ni PSSSF ambaye ana asilimia 51.32, akifuatia NSSF ambaye ana asilimia 28.04, anafuatia NHIF ana asilimia 17.97 na WCF ambaye ana asilimia 1.78, East African Development Bank ambaye ana asilimia 0.5 na wananchi wachache wakiwemo wafanyakazi wa benki ya Azania wana asilimia 0.39. Kwa hiyo Mtanzania yeyote anayefanya kazi na benki ya Azania anasapoti uchumi wa Tanzania 100%, kwa sababu tunapolipa kodi kama benki ya Azania, ina maana ile kodi inabaki hapa hapa Tanzania kwa ajili ya Watanzania, hakuna pesa yoyote inayoondoka.
Ndio maana mnaweka nguvu zaidi kwenye kuwawezesha Watanzania pengine?
Ya, na ndio maana tunaweka nguvu kubwa sana ya kuwawezesha Watanzania, na hata tutakapokuja hapa kwenye mnyororo wa thamani tutaona tunaanza na Mtanzania wa chini kabisa mpaka kufika wale wa juu.
Hebu tuanze na mnyororo wako wa thamani.
Sawa, katika mnyororo wa thamani tunaanza hapa, tunaanza kabisa na wale watu ambao wana wauzaji wa vitendea kazi, ambao katika wauzaji wa vitendea kazi inawezekana ameagiza vitu nje, anahitaji kununua nje ya nchi. Tunayo huduma ya trade finance tunawawezesha, lakini tunayo huduma ya bima na tunayo mikopo, ambayo mikopo hii tunatoa, tuna mikopo midogo, tuna mikopo ya kati na tuna mikopo mikubwa. Kwa hiyo tunawawezesha wauzaji wa vitendea kazi katika sekta ya madini. Lakini
Hapa kwenye mikopo midogo, kwenye masuala mazima ya sekta ya madini, ni kundi lipi unalizungumzia?
Kundi ninalolizungumzia kwenye mikopo midogo ni kundi lile la watu wa chini kabisa ambao tuna product yetu tunaitwa Jikwamue. Tunampa mwananchi wa Kitanzania mkopo wa kujikwamua kimaisha. Kuna wale wadogo kabisa, hasa sasa kwa kuwa leo tunaongelea mambo ya madini, napenda kuongelea kuna wale ambao ni wachimbaji wadogo wadogo ambao unakuta ana vitu vidogo vidogo sana ambavyo anaweza kuviweka kama dhamana benki. Kwa hiyo wale watu tunawaweka katika vikundi, tunaenda tunawafundisha mambo ya kifedha na baadaye tunawawezesha kupitia mkopo wetu wa Jikwamue.
Hapa Geita kuna wale wachimbaji wadogo wadogo wana machimbo yao madogo madogo, wakati mwingine watumii teknolojia kubwa sana. Azania mnawaangazia pia?
Hao tunawaangazia, na ukiangalia ni benki pekee ndio imeenda mpaka kule kuwafuata ndani kabisa. Mfano eneo letu lile la Nyarugusu ni benki pekee yake ambayo ipo kule, lakini tumeenda kule kwa ajili ya wale wachimbaji wadogo wadogo walioko kule waliozunguka lile eneo. Kwa hiyo tunawapa huduma za kifedha, lakini pia tunajitahidi kuwafundisha ili tuweze kuwawezesha.
Sawa sawa. Baada ya hapo,
Tukimaliza hapo tunakuja kwa watu wamiliki wa migodi ambao na wenyewe tunawawezesha kwa mikopo mikubwa, mikopo ya kati na mikopo midogo. Kwa hiyo inategemea. Inawezekana pia kuna mtu ni mdogo lakini ana kamgodi kake, naye tunamwezesha. Kwa hiyo inategemea na mtu na status alionayo, lakini kama ni mmiliki wa migodi sisi tunamwezesha.
Kwa kundi hili ndio ambao wanachukua mikopo mikubwa zaidi.
Ya kundi hili la wamiliki wa migodi ndio ambao wanachukua mikopo mikubwa zaidi, kwa sababu pia uwekezaji wao unahitaji pesa nyingi. Akitaka kuagiza kiwanda unakuta kinahitaji hela nyingi, lakini bado anahitaji labda madawa au nini, vitu vyote anavyohitaji pale vinahitaji hela nyingi. Kwa hiyo ni kundi mojawapo ambalo linachukua pesa nyingi.
Sawa sawa. Baada ya hapo,
Pia tunawapa mikopo kwa ajili ya wachimbaji. Wachimbaji na wenyewe tunawawezesha, lakini na wenyewe kama nilivyoongea hivyo hivyo, na wenyewe wana mikopo mikubwa, mikopo ya kati na mikopo midogo. Lakini pia tuna hawa wachenjuaji ambao na wenyewe tunawapa pesa kwa ajili ya kuchenjua, kwa sababu mchenjuaji unakuta anahitaji madawa na vitu mbalimbali, kwa hiyo unakuta tunawapa pesa kwa ajili ya kuchenjua.
Baada ya hawa wachenjuaji,
Baada ya hawa wachenjuaji pia tuna mikopo ya Sunvin Viwanda, ambapo hapa natamani Watanzania wote wasikie tena wanisikilize vizuri, sio watu wa madini tu, kwa sababu ni mikopo ambayo ipo kwa ajili ya Watanzania wote na kiasi chake tunaanzia milioni 8 mpaka milioni 500, na ni mikopo ambayo ina riba nafuu, riba ya 13% kwa mwaka. Na hapa tunashirikiana na taasisi ya NSSF, kuna VETA, wapo SIDO pamoja na sisi Azania. Kwa hiyo wananchi wote tunawakaribisha, tuko hapa kwa ajili ya kuwezesha hilo, lakini pia kwenye watu wenye viwanda wanaotaka kuwekeza viwanda katika eneo la migodi, tupo kwa ajili ya kutoa pesa kwa ajili hiyo.
Hivi kwa mfano kiwanda hiki cha kusafisha dhahabu cha Geita kiko kwenye kundi hili au ingine?
Hapana, kiwanda hiki chenyewe ni zaidi ya milioni 500, kwa hiyo hakiwezi kuangukia kwenye kundi hili. Hiki kipo tu katika mikopo mingine ya biashara mikopo mikubwa.
ambayo ni mikopo mikubwa mikubwa. Sawa sawa. Baada ya hapo,
Katika swala la madini pia tunawawezesha wauzaji wa madini. Kama unavyokumbuka kuanzia mwanzo nimesema Ni benki pekee ambayo imekuwa ikiwawezesha watu hawa. Tumeanza kuwawezesha watu hawa toka wakiwa wanaitwa brokers. Wakati ule walikuwa hata hawana soko, hawana kitu chochote cha kumfanya aweze kutambulika. Lakini benki ya Azania tulikuwa tukiwawezesha na tumekuwa nao, wengi wao sasa hivi wametoka kwenye status ya brokers na sasa hivi ni dealers. Tupo nao, tunaendelea kuwawezesha waweze kupata pesa za kununua dhahabu na kuuza. Lakini sio kwamba tunatoa tu huduma hiyo, tunatoa pia huduma za GPG ambapo tunakusanya kodi kwa ajili ya taifa la Tanzania. Na huduma sasa, kwa jinsi benki ya Azania ilivyo serious, ukiangalia sehemu hizi ambapo pote kuna madini, kuna yale masoko, sisi tuko pale. Kwa hapa Geita ukienda soko la dhahabu, benki ya Azania ipo. Ukienda Katoro pale soko la dhahabu liko juu, benki ya Azania tuko chini. Ukienda Nyarugusu benki ya Azania ipo, soko liko kwa pembeni tu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunajivunia pia katika kuwahudumia watu katika sekta ya madini.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, umemsikia Roda vizuri kwa kiasi gani Azania Bank inawezesha uwekezaji pia kwenye sekta ya madini. Hebu waambie neno wawekezaji wa sekta nzima ya madini, hasa wachimbaji wadogo wadogo ambao tunaona pia mnawaangazia.
Napenda kuwaambia Watanzania hasa mlioko mkoa wa Geita na maeneo yote ya madini, hasa wale mlio wadogo wadogo ambao mnajiona hamuwezi kuingia benki kwa namna yoyote, karibuni benki ya Azania, maana tunayo product yenu ya kujikwamua, tunaita Jikwamue product, ambayo tutawafundisha jinsi ni namna gani mtumie benki na tutawawezesha pia. Kwa hiyo msiogope benki mkabaki kuhangaika, mnakuwa na vifaa duni vya kuchimbia, wakati benki sisi tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo msiogope kwa namna yoyote. Lakini wananchi wote wanaohusika na sekta ya madini, karibuni benki ya Azania, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwahudumia, sio kwa ajili ya mikopo tu. Huduma zote za kibenki benki ya Azania zinapatikana tena kwa gharama nafuu. Kama nilivyosema mwanzo, benki hii ni ya kizalendo, ni ya Kitanzania. Kwa hiyo hata gharama zetu ni nafuu mno, tunajivunia kwa sababu ziko chini kuliko mabenki mengine. Karibu Azania Benki. Unapowekeza na Azania Benki unachangia pato la taifa 100%. Tunapolipa kodi, kodi inabaki kwa ajili ya Watanzania.
Ni matumaini yangu kwamba hata watu wa sekta ya madini wanajivunia sana kuwa na meneja wa tawi la Azania Benki Roda James katika eneo hili la Geita. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani anawaongelea wateja wake, mtazamaji wa Wekeza Tanzania. Lengo mojawapo kubwa la Wekeza Tanzania, tukiwa tunapewa nguvu vilivyo na benki yako ya kizalendo ya Azania Bank, ni kukuonesha wewe fursa zilizopo ili wewe uweze kuwekeza. Na wewe ambaye umewekeza kwenye sekta ya madini umeshaona kimbilio ni wapi, kwamba unaweza ukaja Azania Bank na ukawezeshwa kwenda kununua mashine. Tunazungumzia maonesho ya teknolojia ya madini, ukanunua mashine na mambo mengine yanayohusu uwekezaji kwenye swala zima la sekta ya madini. Hao ni kwa upande wa Azania Bank. Lakini hebu twende kwa watendaji wa mkoa wa Geita ambao ndio waandaaji na wahusika pamoja na wadau wengine kwenye swala zima la maonesho haya ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini. Hii ni Wekeza Tanzania. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kuongea na Azania Bank ambao wameandika historia nchini Tanzania katika swala zima la uwekezaji kwenye sekta ya madini kwa kuwezesha mtaji wa kuanzishwa kiwanda kikubwa cha kusafisha dhahabu mkoani Geita cha Geita Gold Refinery GGR, ambapo pia wameandika historia nyingine kwa kumwezesha mwanamama kumiliki kiwanda cha kusafisha dhahabu Mama Sara Masasi. Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kuelewa hayo yote ya Azania Bank na mpango wao wa kuendelea kuwawezesha wawekezaji kwenye sekta ya madini, sasa hivi tunaye katibu tawala wa mkoa wa Geita, Profesa Godius Kahyarara, wao wakiwa kama ndio wenyeji wa maonesho haya ya teknolojia ya dhahabu. Hebu tujue kwa undani yani kwa kivipi sasa maonesho haya yanachochea uwekezaji kwenye sekta ya madini, lakini hebu atupe picha nzima ya uwekezaji kwenye swala zima la sekta ya madini ya hasa ya dhahabu hapa mkoani Geita. Karibu sana Profesa.
Asante, habari ya TBC.
Salama, tunafurahi tena kuwa pamoja na wewe.
Karibuni sana.
Asante.
Wekeza Tanzania, bado tunawekeza, tunafurahi kuwakuta huku.
Sawa.
Asante.
Sawa, Profesa, hebu tuanze kwanza kwa kutupa picha ya uwekezaji wa madini ya dhahabu mkoa wa Geita. Tunajua mnasema wenyewe Geita ya dhahabu.
Kwanza Geita ya dhahabu ndio mwakilishi wa Tanzania kwa dhahabu. Kama tulikuwa tunazungumzia bingwa wa dhahabu Tanzania ni Geita. Kwa sababu gani? Kwa sababu zaidi ya nusu ya bidhaa zote za dhahabu Tanzania zinatoka Geita. Tuna makampuni makubwa mengi ambayo yanatoa dhahabu, lakini kampuni inayoongoza kwa uchimbaji wa dhahabu kwa zaidi ya nusu ni kampuni ya GGM ambayo iko hapa Geita. Lakini vile vile kuna wachimbaji wadogo wadogo ambao katika uzalishaji Tanzania wanachangia tani 15 za dhahabu kwa mwaka. Katika zile 15, 8 zote zinatoka mkoa wa Geita. Kwa hiyo tutaiona Geita umuhimu wake katika uchumi wa nchi yetu ni upi. Lakini kuna nafasi ya dhahabu katika uchumi. Tukiangalia mauzo yetu ya nje, karibu 40% ya mauzo yote ya nje yanatokana na dhahabu. Kwa hiyo utaona umuhimu wa mkoa wa Geita katika uchumi wa Tanzania. Kuna kitu kinaitwa balance of payments. Contribution kubwa kwenye ile current account ya balance of payments inatoka kwenye dhahabu, lakini ni kuweka uwiano mzuri kati ya fedha ambazo tunatumia kuagiza vitu kutoka nje na fedha ambazo tunazipokea kutoka nje. Kwa hiyo dhahabu hasa ya Geita ina contribution kubwa. Yaani ile Geita peke yake ni sawa uchukue hela ya katani, uchanganye ya pamba, uchanganye ya tumbaku, lakini bado hutafikia contribution ya mkoa wa Geita katika ile current account ya balance of payments.
Profesa, haya ni maonesho ya tano sasa ya kitaifa ya teknolojia ya madini. Tungependa sana kufahamu Profesa, maonesho haya yamesaidia vipi katika sekta ya uwekezaji kwenye masuala mazima ya sekta ya madini hasa kwa mkoa huu wa Geita kwenye dhahabu?
Maonyesho haya yamesaidia vitu vikubwa vitatu. Kwanza kwenye teknolojia. Nimesema wachimbaji wadogo wadogo hapa wanachangia karibu tani 8, zaidi ya 60% ya dhahabu ambayo inatokana na wachimbaji wadogo. Lakini tuangalie teknolojia anayotumia kule. Teknolojia ile ni ya kizamani, ni teknolojia duni, vifaa ni duni, uharibifu mkubwa wa mazingira unatokana na shughuli hizi za kuchimba madini. Kwa hiyo sisi kama mkoa, na ambao ni mtizamo wa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba sekta hii ya madini inachangia angalau 10% ya pato la taifa. Huwezi ukachangia 10% ya pato la taifa alafu ukafyeka misitu yote ikaisha, utakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo maonyesho haya kwanza ni kuwakumbusha wale wachimbaji wa madini kwamba inawezekana kabisa ukachimba madini lakini vile vile ukahifadhi mazingira. Inawezekana kabisa ukatumia teknolojia ya kisasa ukachimba madini mengi zaidi ukapata faida kubwa, serikali ikapata faida kubwa bila kuharibu mazingira. Kwa mfano, kwa sasa hivi tumesema tuna hiyo tani 8 kutoka kwa wachimbaji wadogo, lakini angalia method wanazozitumia. Wastage ni kubwa, wanasema kati ya 60% mpaka 80% inapotea katika mavumbi. Kwa hiyo ni teknolojia zilizopitwa na wakati, lakini kwa teknolojia mpya za kisasa tukirecover hili, ina maana zile tani 8 zitafika mpaka tani 40. Kwa hiyo lengo moja kubwa la maonyesho ni hilo, kuhakikisha kwamba sekta hii inakuwa na mchango mkubwa, lakini vile vile inaheshimu science, teknolojia, inatumia vifaa vya kisasa. Kwa hiyo ukitumia mashine kama hizo, ukatumia mitambo ya kisasa, watu watapata zaidi dhahabu, nchi itaneemeka. Basi na sisi ndio tunataka tuyaone hayo baada ya maonyesho, kwamba twende kwenye move ambayo tumeanzisha na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tulipokuja hapa tukasema mkoa huu dhahabu ni kati ya activities kubwa, lakini inafanyika vipi? Basi katika muda tutakaokuwa hapa Geita, angalau tuache hiyo alama kwamba Wa improve sana teknoloji inayotumika katika kuchimba madini. Vile vile kuchimba madini isiwe katika gharama ya kusacrifice misitu. Ndio maana unaona tunapanda miti, tunawakumbusha wajue kwamba miti ni muhimu na madini ni muhimu, wajue kwamba kuna kitu tunaitwa counterbalancing kati ya vitu viwili, uchimbe sana, hifadhi sana misitu. Ni concept mpya, lakini tuna uhakika tutaelewana, tutakwenda vizuri.
Sasa Profesa, jambo lingine ni kwa upande wa wachimbaji wadogo, bado wana changamoto. Tunaona benki ya Kizalendo kama Azania Benki wanawawezesha wachimbaji wadogo mpaka wachimbaji wakubwa wa madini, lakini nyie mnawawezesha vipi wachimbaji wadogo? Mnakuja na mpango gani wa kuwawezesha wachimbaji wadogo hasa kwenye hiyo teknolojia ambayo mnasema?
Kwanza hizi halmashauri, kitu nilikuwa sijui, zina hela nyingi. Tuna hela nyingi zinakuja huku chini. Unakumbuka Mheshimiwa Rais tangu ameingia madarakani, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi katika local governments. Lakini local governments zenyewe zinakusanya pesa nyingi katika activity ambazo zinafanyika huku, mambo ya service levy na vitu kama hivyo. Lakini vile vile kisheria wanaruhusiwa kuwekeza 10% ya mapato wanayokusanya huku katika ajira kwa vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Sisi tuna uhakika hiyo fedha ikitumika vizuri, tayari tuna fedha ya kuanzia. Lakini tuchukue kwa mfano mkoa huu wa Geita, mgodi mmoja tu wa GGM unatoa karibu bilioni 9.2 au 4 kila mwaka. Hasa ile mashine inauza milioni 600 kwa thamani na faida ya ile mashine. Halmashauri kutoa milioni 600 kununua mashine zile mbili tatu, kwao ni faida kubwa, lakini watakuwa wamewasaidia wananchi ambao wanahangaika kutafuta dhahabu kwa kubahatisha. Na hapa kuna waganga wengi wa kienyeji wanatumika kutafuta hizo dhahabu. Basi tutoke kule kwenye mambo ya kienyeji turudi kwenye sayansi ambayo tayari imesha prove kwamba ndio mshindi duniani. Sayansi ndio mshindi. Haya mengine yote ni unajipa tu matumaini, lakini hayana nguvu. Niseme hivyo.
Sawa sawa Profesa. Lakini kwenye swala lingine Profesa, ni swala la mna soko kubwa sana la dhahabu hapa Geita. Hilo nalo limekaa vipi?
Kwanza mi nadhani tuishukuru sana serikali kwa kuja na uamuzi mkubwa wa namna hii. Ingawa tumepata msaada kutoka kwenzetu hao wa GGM, wametoa fedha hizo tukajenga soko la madini. Lakini katika maonyesho haya tumesema ni ya kimataifa. Kweli wamekuja watu wengi, waliokuja kila mtu aliyotoka hapa amekwenda kujifunza lile soko linafanya nini. Hizi uchimbaji mara nyingi una vitu vingi, lakini kitu kikubwa ni ile smuggling, kwa sababu watu hawana pa kuuzia. Wenzetu wa Zambia wamekuja kujifunza hapa na leo wamekwenda tena kule sokoni, ingawa leo sio siku ya kazi, lakini wana struggle wapate watu wa kuwasaidia kujua sisi tumefanyaje, baada ya kuona kwamba una uhakika kwamba yule mchimbaji madini atayauzia wapi yale madini, atapita kwenye soko pale, ndio unaanza kuformalize hii activity. Hata kule walikotoka kama ni informal, angalau kwenye level ya trading inaanza kuwa formal, mnaona sura ya uchumi unaotokana na madini.
Profesa, miongoni mwa jambo ambalo tumekutana nalo katika maonesho haya ya teknolojia ya madini, maonesho ya tano, kuna kitu kinaitwa utalii wa madini. Mmeanzisha hii kwa mkoa wa Geita ikoje?
Kwanza hii ni concept mpya. Ni concept mpya ambayo mimi nilisikia hapa, lakini baada ya kuifuatilia nimegundua kuna nchi nyingine wanafanya, kwa sababu kuna watu hawajawahi kuingia kwenye migodi tangu wazaliwe. Anasikia tu Tanzania inachimba dhahabu, lakini hajui inachimbwa vipi. Haya makampuni yakikupa fursa hata kutembelea tu ile migodi, tayari ni fursa kubwa, ya ni kivutio kikubwa tena kuliko hata vivutio vile vya asili. Kwa hiyo mkoa umeangalia hiyo concept. Bahati nzuri tumeongea na wenzetu kwenye sekta ya utalii, mashirika ya ndege. Ni kitu ambacho ni kipya, wanakiangalia, wanakifanyia tathmini. Hatutaki kuwataja yale mashirika, lakini yameshakuja, wanaangalia, wanaona kabisa ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa mfano hata walikuwa wanatuambia makampuni ya madini, wanasema sisi hapa tuna viwanja viwili vya ndege, Chato, Mwanza, lakini distance kutoka viwanda vyote hivyo ni mbali na ilipo migodi. Lakini tuna eneo hapa la kuweka uwanja wa ndege. Wanasema sisi tukiweka hapa hata runways, vitu vingi kabisa vinaweza kufanyika, ikiwepo mambo ya utalii na nini. Kwa hiyo ni concept mpya ambayo imeingia katika vichwa vipya, ni ya swala la kuichakata. Kama ni kitu kinawezekana, why not?
Lakini ni eneo kabisa, ni fursa ya kufungua uchumi wa nchi yetu.
Inawaangazia sana wachimbaji wadogo kwa maana ndio wanaohitaji sana kuwezeshwa kwenye masuala ya teknolojia na mambo kama hayo. Kwa hiyo swala zima la uwekezaji kwenye dhahabu yao kama wenyewe wanavyojiita Geita ya dhahabu.
Kwanza tulichogundua, sio kila mtu lazima awe kwenye madini. Ukienda kwenye madini kama una teknolojia au una fedha unapoteza muda wako bure. Hatutawaambia watoke. Tulichokifanya sisi tunatengeneza packages ambazo ni alternatives. Mkoa huu una neema kubwa. Kwanza kuna bandari mpya ya Nyamirembe iko Geita, iko Chato not Geita. Lakini vile vile kuna viwanja vya ndege vikubwa. Uwanja wa Mwanza upo karibu sana hapa. Na kuna scheme kubwa ambayo inaandaliwa sasa hivi, Ibanda Irrigation Scheme. Wataalamu wameangalia pale, unaweza kaweka ni agricultural park na industrial park. Na hiyo zoezi limeanza, na katika maonyesho haya kuna wadau ambao wameshajitokeza ambao wako tayari kuwekeza katika hilo eneo, kuwa na shamba la kisasa, shamba la kimataifa, shamba ambalo mavuno yake yatakuwa katika global standards. Na tunaingia makubaliano na wenzetu wa chuo kikuu cha Sokoine. Wataalamu wamekuja pale waliobobea katika masuala ya irrigation, lakini vile vile kuna mradi mwingine wa kunenepesha ng'ombe. Tunaamini kabisa na yenyewe ni alternative kwa sababu hapa kuna ng'ombe wengi. Kwa hivyo vitu vyote sisi tunavipeleka sambamba na sekta ya madini. Tukiacha ile sekta kama ilivyo haiwezi kasustain. Na madini wanasema ni non renewable, ukisha yachimba yameondoka. Ni kwa namna gani tunawasaidia hawa watu kwamba hata madini yakiondoka maisha yao yabaki, environment ibaki. Kwa hiyo mimi ujumbe mfupi naweza kutoa ni kwamba baada ya maonyesho tumejifunza mengi, tumepanga mengi na tutatekeleza mengi.
Sawa sawa, nashukuru sana Profesa. Tulikuwa tunakuonesha uwekezaji kwenye swala zima la sekta ya madini hasa katika maonesho haya ya tano ya teknolojia ya madini mkoani Geita. Wewe mwenyewe umejionea kwa kiasi gani Azania Benki wapo kote kote, benki yako ya kizalendo wapo kwenye kilimo biashara, wapo viwandani, lakini pia tunaona kwamba wako kwenye madini na wakawezesha uwekezaji wa kiwanda kikubwa kabisa cha kusafisha madini ya dhahabu cha Geita Gold Refinery. Ni matumaini yangu mtazamaji wa TBC1 umeelewa kwa uzuri na kwa undani kabisa maonesho haya ya teknolojia ya madini. Wekeza Tanzania tumekita kambi Geita kuhakikisha kwamba tunakuletea mambo mbalimbali ya uwekezaji yanayoendelea kanda ya Ziwa. Hii ni Wekeza Tanzania, mimi ni Vumilia Mwasha. Asante sana Azania Bank, benki ya kizalendo ambayo inaendelea kutupa jeuri ya kufika maeneo mbalimbali kukupa wewe masuala ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini. Kwa niaba ya mwongozaji wangu Neligwa Mugittu, mpaka wakati mwingine, asante sana.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.